Naitwa Glorious, nimeokoka, wenye hawakusikia jina. Mara yangu ya kwanza nilikuja on Wednesday hii wiki, and nilikuwa nimekuja kwa sababu nilikuwa natamani kuweza kuomba. Praise God. So Mungu alinitendea. Hiyo Wednesday usiku kulikuwa na kesha and na Mungu akanideliver. There were things nilikuwa na struggle nazo zenye mtu anaomba unasikia ni kama maombi yako haiendi anywhere. Praise God.
Amen.
But after that nimekuwa nasikia vizuri sana since Wednesday mpaka leo ni Sunday. Niko na a lot of breakthrough. So nashukuru Mungu na mbarikiwe.
Amen. Asante sana. Na naomba kwamba kwa wale ambao wanang'ang'ana na maombi, amen.
Asifiwe tena. Shukuru Mwenyezi Mungu naweza kukuona. Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo. Nikapatana na Sister Sharon,
Songesha microphone karibu na.
nikapatana na Sharon, nikamwelezea vile nasikia, akaniambia kuja kuja twende kwangu. Akanichukua akanipeleka kwake, akanipatia damu ya Yesu nikakunywa. Venye nilikuwa naumwa na tumbo, nilisikia hiyo uchungu imepotea, inaenda ikipotea ikishuka hivyo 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 hivyo. Na naomba Mungu sana, nikiendelea kuja mahala hapa itapotea na itapotea kabisa.
Amen. Mungu akutendee. Na naomba tufungulie Sharon.
Umekuwa ukinisumbua. Acha leo niseme Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kitambo kidogo nilikuwa nimesafiri, nikaenda mtaa unaoitwa, nikaenda kijiji kinachoitwa Bungoma Mcharage. Tulikuwa na mazishi huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati tulikuwa tumetoka hapa tukielekea huko, nilikuwa nimetoka kanisani, na nilipokuwa tukielekea safarini kulikuwa na changamoto nyingi, kwa sababu tulikuwa tumetenganishwa. Mama alikuwa amebebwa na maiti na sisi tulikuwa kwenye basi, lakini wakati kila kituo tunachopumzika, tukifika Nakuru tukipumzika, tunapatana na hao wenye wako na maiti na wanatuambia tumeepuka ajali mara tatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wanasema hivyo ninakuwa na uoga, namwambia Mungu tushikilie tu, mimi sijui huku ninakoenda, lakini wewe unajua. Ni kwa wageni, lakini wewe Mungu unajua, nitangulie. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia Mungu, nimesikia mengi, nimeona mengi, lakini ukitufikisha salama nitakushukuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulipofika Mcharage tulifika salama na tukazika salama. Na wakati nilifika Mcharage, kabla sijafanya chochote, nilimwambia Mungu ninakushukuru, na sikuweza kupiga simu, but nilituma sadaka tu. Nikamwambia Mungu, hata kama sina kikubwa, lakini hiki kidogo ninakushukuru kwa kunifikisha salama. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wa kurudi, mpendwa, kulikuwa bado na changamoto. Shetani alikuwa bado hajapumzika. Mimi nilikuwa najua nitarudi na mdogo wangu ambaye ameoa huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tulikuwa tunarudi, nikamwambia mdogo wangu ya kwamba nitarudi na wewe, mimi sitarudi tena peke yangu. Lakini wakati nilikuwa na kwenye harakati za kufanya fanya kule nyumbani kwa wenyewe, mdogo wangu alifanya mchakato mwingine, akasema yeye haendi na mimi, anaenda na gari nyingine na mimi nitaenda na nyingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasikia vibaya, nikasikia uchungu, nikaumwa sana. Nikamwambia Mungu, kwa nini unatutenganisha? Kwa nini inakuwa hivi? Natamani tusafiri kwa pamoja, kwa sababu hawa watu siwajui. Nimekuja na wao sawa, lakini kurudi nitarudi kivipi? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mdogo wangu alikuwa ashapanga kila kitu, na akasema yeye anarudi na gari ya haraka ambayo yeye anataka starehe, hataki kujibana na watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tulikuwa tunarudi, nilimwambia Mungu, ni wewe unajua hii safari iko mikononi mwako, mimi sijui chochote, lakini wewe tuongoze, tutangulie tu tufike salama. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tulifika Nakuru, nakumbuka tulipofika Nakuru na tuliposhuka nikampigia simu, nikamwambia mdogo wangu umefika wapi? Akanambia mimi nimefika Gilgil, tumepumzika pia sisi. Nikamwambia ni vizuri basi tupatane town ili tuchukuliwe tuende nyumbani pamoja.
Akaniambia sawa. Tulipoendelea na safari, hatukuongea tena, hatukuweza kupatana tena kwa mawasiliano. Mimi nilifika town nilipitishwa kwa sababu wale watu nilikuwa nao walikuwa wanielewi nikiwaongelesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikashukishwa Raunda. Nilipofika Raunda sikuweza kupiga simu kucommunicate chochote kwa sababu wao walipanda gari ya haraka na wakasema gari yao inaenda mbio sana. Nikamwambia sawa. Nilipofika Raunda sikuweza kupiga simu, nikachukua gari Raunda ikanileta nyumbani. Mimi nikifika nyumbani nilijua wao walifika mbele yangu na wameshajiandaa kwenda kanisani. Lakini wakati nilifika nyumbani nilisikia hadithi zingine ambazo hazikuniwezesha, hazikunifurahisha. Nilisikia dada yangu akiniambia, kwa kweli mdogo wangu mimi sijakuwa na amani kutoka asubuhi. Nikamwambia kuna nini, na mimi nimefika salama na naamini mdogo wangu alishafika. Akaniambia amefika wapi? Mdogo wako alipata ajali, ilikuwa mbele ya Gilgil. Bwana asifiwe.
Amen.
Walipata ajali, gari yao ilipata ajali, watu watatu walikufa, lakini Mungu aliwashika mkono, hawakuumia popote. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia Mungu, ninakushukuru kwa kuwalinda pamoja na kututenganisha, lakini shetani bado ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ni hayo tu, na Mungu awabariki.
Amen. Amen. Naamini ya kwamba mwezi huu